Yes, la mabibi na mabwana, hatimaye sasa ndani ya jiji la Dar es Salaam nimetokea hapa. Hakika Mungu sio Asmani. Hii ni moja kati ya soko kubwa sana, soko la Kariakoo. Kama unavyoona ni soko ambalo majengo makubwa, marosha ya kutosha na watu wanaendelea na shughuli zao za kila siku kama unavyoona namna hiyo hapo. Na mimi sina mengi ya kusema hapo, nipo na sura sura namna hii, na ghafla nimemuona moja kati ya waimbaji ambao wamekuwa wakiimba vizuri sana na ni maarufu hawa, na nafikiri sio mwingine huyu anaitwa Naomi Sifa. Huyu hapa, njoo muone, yupo hapa. Hey, Naomi, habari?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Salama, Mungu ni mwema.
Mbona mitaa hii hapa ya Dar es Salaam hapa Kariakoo kuna nini?
Ya hapa nimekuja kuzunguka zunguka na kuja kuangalia mazingira ya hapa. Pia kuna vitu nilikuwa kuja kuchukua hapa.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Dar es Salaam? Kwa nini Dar es Salaam muda huu?
Huku nimekuja kwa sababu ya kazi. Ya hivi karibuni kuna kazi inakuja. Ya kuna kazi ambayo nakuja kuiandaa huku na wasanii wakubwa tu wengi mnawafahamu. Ya. Ndio hivyo.
Unakuja kufanya kazi na wasanii wakubwa, collaboration yani.
Yeah.
Kwa nini sasa ni msanii gani hata mmoja ambaye umejiandaa kwa ajili yake?
Mtawaona tu hivi punde, maana siwezi nikaanza kuongea na mambo bado hayajakamilika. Kwa hiyo na mimi hivi soon tu mtaona kazi inakuja, nakwambia ni bonge ya kazi. Yeyote anayemfuatilia Naomi Sifa aamini kwamba huu mwaka ni mwaka wa kazi tu. Yaani huu mwaka nimesanii ni kazi kazi. Kwa hiyo kaa karibu na channel yangu.
Bana Naomi, asante sana. Mimi nashukuru sana kukutana na wewe, imekuwa ni furaha sana siku ya leo kukutana na mwimbaji mkubwa kama wewe. Basi ndugu msikilizaji, huyu ni Naomi Sifa na kumba amekuja hapa kwa niaba ya kufanya collaboration pamoja na wasanii mbalimbali kwa niaba ya kufanya kazi yake kuwa kubwa zaidi. Mimi ni nani? Sina mengi ya kusema, nipo Kariakoo, Dar es Salaam. Naitwa Jerry Mabaso na hii ni Yode TV. Nakupenda sana. See you then.